Bwana, penzi la Harmonize na mrembo wake BRIANA kutoka pale nchini Australia limekuwa la moto kwelikweli. Ndio maana siku ya leo amefanya jambo kubwa kwelikweli, na jambo hili limeweza kushangaza watu wengi sana katika upande huu wa Tanzania na katika upande huu wa Afrika nzima kwa ujumla. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia mambo mawili ambayo Harmonize ameweza kuyafanya kwa mrembo wake huyo BRIANA, na pia vile vile tutagusia watu hao wawili BRIANA pamoja na Harmonize ama mkurugenzi mzima wa record label ile ya Konde Gang Worldwide ambayo inapatikana pale Salasala HQ kabisa mitaa ile ya Salasala. Nikukumbushe tu kwamba siku ya tarehe 12, siku ya juzi hapo, tunaona wazi kabisa kwamba mkurugenzi na mtaratibu mzima wa record label ile ya Konde Gang, na mzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, alikuwa katika nchi ile ya Kenya katika tamasha lake lile linaitwa Afro Naivasha, lilikuwa fanyika pale nchini Kenya, na tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa na amepiga pale show kubwa kwelikweli, na show ilikuwa ni kali kwelikweli, na show ilikuwa sio ya masiara masiara katika nchi ile ya Kenya. Tunaona wazi kabisa kwamba ameweza kukutana na watu wengi, na pia vile vile tunaona wazi kabisa amekutana na kina Nameless wakina NSG, kundi hili kutoka pale nchini Uingereza, lakini tunaona wazi kabisa kwamba kundi hili original lake lipo hapa Afrika, nazungumzia katika upande ule wa Nigeria na upande ule wa Ghana. Sasa siku ya leo kuna kitu ambacho ameweza kukifanya siku ya leo mapema sana, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu 2021 unaelekea mwishoni na sikukuu zimekuwa nyingi nyingi sana katika mwezi huu wa 12. Tunafahamu kwamba kuna Christmas inakuja, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba kuna sikukuu ya mwanzo kabisa wa mwaka ambayo inafika la mwaka mpya. Hivyo basi siku ya leo Harmonize ameweza kufanya jambo hili, na jambo hili limeonyesha wazi kabisa kwamba yeye na BRIANA wapo katika mapenzi moto moto kabisa, kitu ambacho kinashangaza watu wengi sana na kinaonyesha wazi kabisa kwamba hajawahi kufanyia mtu yoyote mambo ambayo anafanyia haya mrembo wake huyu BRIANA. Tunaona wazi kabisa kwamba alikuwa na Salati Z, mambo haya hayaweza kufanyika, lakini tunaona wazi kabisa alikuwa na Kajala Frida ama Kajala Masanja, lakini mambo haya pia hayakuweza kufanyika. Lakini tunaona wazi kabisa alikuwa na Mama Zuu, lakini mambo haya hayakufanyika. Lakini kwa mrembo huyu BRIANA ndiyo mambo yamekuwa moto moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba amekuwa amefika katika mwisho wa reli. Nazungumzia Kigoma pale katika penzi lake hili lake yeye pamoja na mrembo wake huyu BRIANA. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi kipindi kile cha nyuma, mwezi mmoja nyuma ama miezi miwili nyuma, ni jambo lile la Harmonize ku-unfollow watu wote na kumbakisha mrembo wake mmoja tu ambaye ni BRIANA katika akaunti yake ile ya Instagram. Kupitia katika page ya Instagram ya Harmonize unaweza kugundua kwamba mtu mmoja tu ambaye Harmonize ameweza kumfollow katika page ile ya Instagram basi ni mrembo huyo BRIANA, na hakuna mtu yoyote ambaye amefollow katika akaunti ile ya Harmonize. Kitu kingine ambacho Harmonize aliweza kukifanya na watu wengi wakaweza kushangaa ni kuona wazi kabisa kwamba Harmonize kila sehemu anapokanyaga basi mrembo huyu BRIANA yuko nyuma yake, yani yuko katika kushoto kwake na yuko nyuma yake, yani kila hatua anapoenda Harmonize basi mrembo huyu amekuwa katika nafasi ya kushoto katika upande huo wa Harmonize. Na jambo lingine la tatu ni kwamba Harmonize ameweza kufanya jambo lingine kubwa kwelikweli, ni jambo ambalo ameweza kuweka picha zake nyingi sana za mrembo huyu BRIANA katika nyumba yake ile ya Salasala pale. Basi ameweza kujaza picha nyingi sana za mrembo huyu BRIANA katika nyumba yake ile ya Salasala. Lakini kubwa na kuliko yote kabisa ni jambo hili ambalo ameweza kulifanya siku ya leo baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba mwaka unaelekea kuisha, hivyo basi anahitaji kufanya kitu ambacho ni cha tofauti ndani ya mwaka huu kwa mpenzi wake huyo BRIANA. Na pia vile vile imeonyesha wazi kabisa kwamba jambo hili ambalo amelifanya siku ya leo limetoka kabisa kwa upande ule wa BRIANA mwenyewe, yani BRIANA mwenyewe ndio aomba afanyiwe jambo hili kutokana na kwamba yeye kama yeye amependa kuona wazi kabisa kwamba mwaka unaelekea kuisha, basi mambo mengine yazidi kubadilika na mambo yazidi kusonga mbele katika upande huo wa penzi hilo la BRIANA na pamoja na mtu mzima Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba BRIANA alikuwa akitumia simu ya iPhone, lakini ni iPhone 13, lakini tukumbuke kwamba kuna iPhone 13 na pia kuna iPhone 13 Pro. Hii iPhone 13 Pro ni takriban milioni 5. Ukienda kununua Mlimani City pale jijini Dar es Salaam unaweza kukuta milioni 5 na laki 3. Bwana, ukienda kwa duka la Nenga ni same umo umo unaleta milioni 5 na laki 1 kwa dukani kwa Nenga pale Sinza. Lakini tunawaza kabisa kwamba hii ni simu ambayo Harmonize anaweza kununua nchini Kenya katika mitaa ile ya Naivasha.
Sasa tunawaza kabisa kwamba Harmonize siku ile ya juzi ametoka huko nchini Kenya na ameweza kununua simu hizi mbili. Nazungumzia simu hii ya iPhone 13 Pro, akiwa amenunua ya kwake yeye pamoja na mpenzi wake huyo BRIANA. Ya kwake yeye imekuwa ni nyeusi na pia vile vile ya mrembo wake huyo imekuwa ni nyeupe. Tunafahamu kwamba watoto wa kike wanapenda rangi nyeupe ama rangi safi kutokana na kwamba wao muda wote ni watu ambao wanapenda kuonekana katika mitandao ya kijamii, na pia vile tunaona wazi kabisa kwamba wao watoto wa kike wamekuwa ni watu wasafi kweli kweli katika uso huu wa dunia. Sasa tunawazi kabisa kwamba Harmonize amenunua simu hizo mbili za iPhone 13 Pro, ikiwa ni takriban kama milioni 10 na laki sita. Hebu fikiria mtu ananunua simu mbili takriban milioni 10 na laki sita kwa ajili tu ya mpenzi wake na kwa ajili ya mwenyewe kubadilisha simu na kuwa katika muonekano tofauti akiwa kama msanii wa kizazi kipya ama msanii huyu wa Bongo Flava. Simu zenu hizo hapo ambazo unaziona hapo, na pia ameweza kuandika hizi ni family thing ama ni family gift kutoka kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Tukumbuke tu kwamba Harmonize alikuwa akitumia Samsung, ni Samsung Note 20 Ultra, lakini tunaona sasa hivi kabadilisha amekuwa akitumia hii iPhone 13 Pro ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia, watu wakubwa. Basi na Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakimiliki simu hii ya gharama kwelikweli kuliko zote kwa upande ule wa iPhone. Bwana, hii ni iPhone 13 Pro na ni bei ndio kama hiyo nakwambia hapo ni laki tano, ni milioni 5 na laki tatu ukienda kwa Mlimani City pale, ukienda kwa duka la Nenga ni milioni 5 na laki moja ama milioni 5 kamili unaweza kupata, lakini pia ukienda kwa mitaa ile ya Kariakoo unaweza kukuta laki milioni 4 na laki tisa na laki nane kwa upande huo wa Kariakoo. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang na mrembo wake huyu BRIANA, ukizingatia kwamba penzi limekuwa likinoga, ndio maana mrembo huyu amekuwa akipata zawadi nyingi sana kutoka kwa upande ule wa Harmonize na kutoka kwa mpenzi wake huyu Harmonize. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha toa comment yako swala hili, utuambie wewe kwa upande wako unaonaje, je, ni sahihi kwa Harmonize kumnunulia mpenzi wake zawadi kubwa kweli kweli hii ama kumnunulia simu yenye gharama kubwa kweli kweli, ukizingatia ni takriban milioni 5 na laki tatu ambazo ameweza kumnunulia simu yake hiyo ya iPhone 13 Pro, na pia vile vile mwenyewe ameweza kununua hiyo hiyo simu hiyo ya iPhone 13 Pro, takriban jumla zote ni milioni 10 na laki sita. Tulisha comment hapo sisi tunakuipitia, utuambie je, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi ama sio sahihi? Na pia nikwambie tu kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo nchini Kenya akiwa anajiandaa kumalizia kushuti video zake na kutengenezea collab nyingine ambayo amekuwa akishirikisha NSG kutoka pale Uingereza na kundi hili ambalo lina watu zaidi ya 6 katika mitaa ile ya Marekani. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande wa Harmonize, na shauri kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mtu wa juu kwelikweli katika mwaka huu na amejipanga kuwakilisha muziki wa Bongo Flava katika level za kimataifa. Bwana, ukiwa kama mdau, ukisha comment yako swala hili ambalo tumeliongelea siku ya leo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Na kwa jina letu hapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.